Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Marhaban, ahlan wa sahlan limushahidi qanatina, qanat Brother Yahya TV. Ana ismi Yahya Ishaq, muallimu al-lughati al-arabiyya fi dawlati Tanzania. Urahhibukum jami'an ila darsina aljadid hadha linastafida minhu insha Allah subhanahu wa ta'ala. You are welcome to our channel, Brother Yahya TV. My name is Yahya Ishaq. I am the teacher of Arabic language in Tanzania country. You are welcome. Mnakaribishwa sana ndugu zangu sana, na wakaribisheni katika channel yetu, channel nzuri, channel bora, channel inayofundisha mambo yanayohusiana na lugha tukufu, lugha ya Kiarabu, channel ya Brother Yahya TV. Mnakaribishwa sana. Na kabla hatujaingia katika somo letu jipya la siku ya leo, napenda kuwakumbusha kusubscribe our channel. Ikiwa wewe ni mpya katika channel yetu, basi utaisubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili ikufikie kila somo jipya ambalo tutaliweka katika channel hii insha Allahu alkarim. Ndugu zangu, somo letu la leo baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, after saying Bismillahir Rahmanir Rahim, our lesson today insha Allah subhanahu wa ta'ala, I have put here some verbs, and I want you to capture it in your mind. I want you to put these verbs in your mind in order to know, in order to be able to speak Arabic language insha Allahul Karim. If you have no verbs in your mind, there are no verbs, you cannot speak Arabic, because the big place in Arabic language, the big place in Arabic language is verbs. A lot of words in Arabic language are verbs. So if you want to speak properly, if you want to speak well Arabic language, you have to keep a lot of verbs in your mind, insha Allahul Karim. Mazungumzo yangu nakusudia hivi. Somo letu la leo nitafundisha vitendo, na hivi ni vitendo vya wakati uliopita. Nitafundisha vitendo na hivi ni vitendo vya wakati uliopita. Na sehemu kubwa ya lugha ya Kiarabu ni hivi vitendo, kwa sababu sentensi ili kuitengeneza unahitajia majina na unahitajia na vitendo pia. Kwa hiyo vitendo ni hivi, hivi ni vitendo. Ukiviweka kwenye kichwa chako vitendo hivi, una asilimia kubwa sana ya kuweza kukizungumza, kukisema kitu unachokitaka. Ukitaka kusema kitu fulani, kuna asilimia kubwa sana za kuweza kukisema vizuri kitu kile, kwa sababu una vitendo vya kutosha. Kwa hiyo niliwahi kutoa vitendo hapo nyuma na taraji kuwa mmevihifadhi vitendo vile, na hivi ni vitendo vingine insha Allah ambavyo leo ndio vitakuwa somo letu peke yake. Vihifadhi vitendo hivi ili uweze kuwa ni miongoni mwa watu wenye uwezo mkubwa sana katika kutumia vitendo vya Kiarabu kwenye mazungumzo insha Allahul Karim. Okay. Kitendo cha kwanza nilichokiweka ni qaraa. Kitendo cha mwanzo ambacho nimekiweka kinasomwa qaraa. Qaraa maana yake ni kusoma. Qaraa maana yake ni kusoma. Ukitaka kutumia kitendo cha kusoma utatumia kitendo qaraa. Kwa mfano utasema Muhammadun qaraa alkitaba. Muhammad alisoma kitabu. Kwa hiyo qaraa ni kitendo cha kusoma. Qaraa, it means to read. It means to read. Maybe book, maybe exercise book, maybe something else, but it means to read. Reading, it is qara'a in Arabic. When you want to say Muhammad Muhammad read a book. Muhammad read a book in past there. You will say Muhammadun qara'a al-kitab. Muhammadun qara'a al-kitab. Muhammad read a book. Muhammad qaraa alkitab. Muhammad alisoma kitabu. Kwa hiyo qaraa maana yake ni alisoma. Alisoma katika wakati uliopita. Okay. Mata. Mata maana yake alikufa. Kitendo cha kufariki katika wakati uliopita tunasema mata, alikufa. Mata, it means to die. To die. It means to die. To rest in peace. We say to rest in peace. It means to die. We say mata in Arabic. So if we want to say someone dead, kuna mtu fulani alikufa, tutasema Muhammad, for example, Muhammadun au Zaidun mata bil ams. Zaidun mata bil ams. Zaid dead in yesterday. On yesterday, you say in or on yesterday, I don't know. But we say Zaid dead yesterday. Zaid alikufa jana. Zaidun mata bil amsi. Zaid alikufa jana. Kwa hiyo mata maana yake ni alikufa. Kitendo hiki maana yake alikufa. Khafa. Khafa maana yake ni kuogopa, aliogopa. Khafa, it means fearing, to fear something, fearing. We say Muhammadun khafa min alqitti. Muhammadun khafa min alqitti. It means Muhammad feared from a cat, from cat. Muhammadun feared from cat. Or Muhammad scared from cat. Muhammad alimuogopa paka. Muhammadun khafa min alqitti. Muhammadi alimuogopa paka. Kwa hiyo khafa maana yake ni kuogopa. It means fearing, kuogopa. Tunaweza tukasema mfano mwingine, Ismailu khafa min Allahi. Ismail anamuogopa Allah. Ismail feared from Allah. Ismail scared from Allah. Ismail anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo khafa ni kitendo cha kuogopa, kile kitendo cha kuogopa. Aghlaqa, it means kufunga. Aghlaqa maana yake alifunga. In English we say aghlaqa, it means to close, maybe the door or maybe the window or another thing. But aghlaqa, it means to close something. Aghlaqa tunasema aghlaqa ni alifunga. Kwa hiyo mfano tukiutolea tunasema Sulaimanu aghlaqa albaba. Sulaimanu aghlaqa albaba. Suleiman alifunga mlango. In English we say Sulaimanu aghlaqa albaba. It means Suleiman closed the door. Suleiman closed the door. Wada'a. Wada'a, it means to put. Wada'a, it means to put something. To put something. Wada'a kwenye Kiswahili maana yake ni kuweka. Aliweka. Wada'a, aliweka. Tunasema wadaa almuallimu alkitaba ala tawila. Wadaa almuallimu, aliweka mwalimu, alkitaba, kitabu, ala tawila, juu ya meza. Wadaa. In English we say wadaa, to put something. For example, wadaa almuallimu alkitaba ala tawila. Teacher put the book on the table. Teacher put the book on the table. Mwalimu aliweka kitabu juu ya meza. Farra, kitendo kingine. Farra, farra, farra maana yake alikimbia. Farra, alikimbia. It means to run, run, running away. It means farra maana yake ni kukimbia, unakimbia. Kwa mfano tunaweza tukasema farra alkalbu, farra alkalbu. It means inamaanisha alikimbia mbwa. Farra alkalbu, alikimbia mbwa. In English you say farra alkalbu, it means the dog run. I don't know in past we say run or we say how we say in past the verb run in past. Inshallah, in the comment there down, you will teach me inshallah to say to change this verb run to the past tense. I want to put it in past. I want to say the dog ran but in past. So inshallah you will teach me in the comment there down. It will be good inshallah. Barakallahu fikum. Farra maana yake ni kukimbia, kukimbia. Istadhana, istadhana, istadhana maana yake ni kuomba ruhusa. Istadhana, aliomba ruhusa. Istadhana, it means to take permission. Taking permission maybe from a teacher, maybe from your mother, maybe from your brother, maybe from anyone who is above you. You take permission from him or her. It means istadhana, to take permission. Istadhana, kuomba ruhusa au kuchukua idhini kutoka kwake. Kwa hiyo unasema ali istadhana Aliyun abahu, istadhana Aliyun abahu, alimuomba ruhusa Ali baba yake. Istadhana Aliyun abahu, Ali took permission from his father. Istadhana Aliyun abahu, Ali took permission from his father. Istadhana Aliyun abahu, Ali alimuomba ruhusa baba yake. Kwa hiyo istadhana, it means taking permission, na kwa Kiswahili ni kuomba ruhusa. Bala, bala, this verb, it means to urinate, urinating, kukojoa. Bala maana yake ni kukojoa, maana yake alikojoa. Bala, alikojoa, it means to urinate. Kwa hiyo nasema bala Muhammadun ala alfirash, bala Aliyun ala alfirash, bala at-tiflu ala alfirash. We say bala Aliyun ala alfirash, it means Ali amekojoa katika kitanda. Bala Aliyun ala alfirashi, Ali amekojoa kitandani. Bala Aliyun ala alfirash, it means in English we say bala Aliyun ala alfirash, Ali urinated in mattress or in bed, something like that. Jaa, it means to come. Jaa, it means to come or coming. The meaning of jaa is that jaa means to come. Kuja, alikuja. Ukisema jaa Ismail, it means when you say jaa Ismail, it means Ismail came. Ismail came. Ismail came. Au Ismail amekuja au alikuja.
Ismail alikuja, ndiyo maana ya jaa, alikuja. Nitakwenda haraka haraka, sitaki ili somo liwe refu kwa sababu somo lenyewe maelezo yenyewe ni mafupi, sitatoa maelezo mengi. Nala, nala maana yake alipata. Nala, it means to get something, to get. It means to get something. Nala, alipata. Tunaweza tukasema nala abi aljaiza, nala abi aljaiza, amepata baba yangu zawadi. My father got a reward or gift. My father got a gift. To get, it means nala. Fariha, fariha, this word fariha, this verb fariha, it means to be happy. To be happy. Fariha, alifurahi, alikuwa na furaha. Tunasema fariha, fariha almuallimu, alifurahi mwalimu. Fariha almuallimu, alifurahi mwalimu. Kitendo cha kuwa na furaha kwenye Kiingereza tunasemaje? Tunasema teacher was happy. Teacher was happy. Fariha almuallim, it means teacher was happy. Alifurahi. Sijui kitendo kama kwenye Kiingereza kuna kitendo kinamaanisha kuwa na furaha, yani kufurahi. I don't know. Nasiya. Nasiya, it means to forget. To forget. Nasiya, this verb, it means forgetting something, to forget something. Maana yake ni alisahau. Nasiya, alisahau. Kwa unaweza ukasema nasiya at-talibu alkitaba. Nasiya at-talibu alkitaba. The student forgot the book. The student forgot the book. Mwanafunzi alisahau kitabu. Adhina, it means to give permission. To give permission. To permit someone. Kutoa ruhusa. Kutoa ruhusa. Ndiyo maana yake adhina, kutoa ruhusa. Masaha, masaha, it means to rub. Maybe this blackboard I want to rub. In English, rubbing the blackboard, we say masaha. Masaha, to rub. Kufuta. Masaha maana yake alifuta. Hii adhina nimesema maana yake aliruhusu. Masaha maana yake alifuta. Alifuta. Sabaha, sabaha maana yake aliogelea. Aliogelea baharini au anywhere, kwenye mto, kwenye ziwa, sehemu yoyote unaogelea tunasema sabaha. In English, sabaha, it means to swim. To swim. Maybe in the sea or another place. Swimming pool, you swim in swimming pool. To swim, it means sabaha. Swimming. Sabaha is swimming. Kuogelea. Qala, qala maana yake alisema. In English, qala, it means to say, saying something. Qala Muhammadun. Qala Muhammadun, it means Muhammad said. Muhammad said. Qala Muhammadun, alisema Muhammad. Badaa maana yake ni alianza, alianza. Badaa, it means to start, starting. Badaa, starting, to start something. Alianza. Saha, saha maana yake alipiga kelele. Saha, alipiga kelele. Saha, it means alipiga kelele. In English, saha, it means to scream, screaming, to scream. Unasema saha tiflu, alipiga kelele mtoto. Saha tiflu, the baby screamed, mtoto alipiga kelele, na mfano wa hayo.
Somo letu biidhnillahi alkarim leo la vitendo, nimekusudia kukupeni vitendo. Nataka mvihifadhi vitendo hivyo na mviweke kwenye mioyo yenu na akili zenu. Don't forget to subscribe to our channel and to share to others and to comment there down if there anything you want to tell us. Inshallah we are ready kupokea kila unachotaka kutuambia. Usisahau kusubscribe, ndio jambo kubwa sana kwenye channel yetu, ili mpate kila jipya litakalokuwa tunalituma. Wajazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashaallah.